Mtazamaji wa Bidagwa TV, leo ni siku njema ambayo imekuwa ya baraka na Mungu ni mwaminifu, ametutunza hata kufikisha tena hapa. Leo tumekuandalia nzuri kabisa, tukiwa tumetembelewa na mgeni hapa studio kwetu, na tutakuwa na mambo mengi ya kuzungumza naye, namjua vizuri, anaitwa nani, anafanya nini, anatokea wapi, na kupitia yeye tutajifunza kitu. Kwa hiyo nisimalize uhondo, acha tusalimie, lakini pia atakwambia anaitwa nani, na kisha tunaenda kuzungumza mambo mbalimbali kuhusu yeye ili kuendelea kujijenga kupitia mawazo na habari za watu wengine. Karibu mpendwa wangu, na Mungu akubariki.
Asante sana.
Kwanza unaitwa nani na unajisikiaje kuwa hapa katika interview na Bidagwa TV?
Kwa majina naitwa Safina Rajabu.
Yes.
Najisikia amani kabisa kuwa hapa na Bidagwa TV.
Amen. Safina, wewe ni binti mzuri na ninaamini pia haujaolewa
Ya, ni kweli.
na unapambana mwenyewe ama kuna mubaba? Maana dunia sasa hivi inaweza hivi, kuna wababa, kuna mishanga. So kwa upande wa wanawake huwa kuna mubaba. Nini siri ya urembo wako? Ni kuna mubaba ama unapambana mwenyewe?
Mimi sina mbaba wala mkijana, so niko napambana mwenyewe, mimi kama mimi.
Inawezekanaje kwa tamaduni za Kiafrika ni ngumu kumkuta binti amesimama peke yake na akafanikiwa kupata haya mafanikio ambayo yanaonekana kwa nje? Yaani uzuri, yaani kujipenda ambako unako ni matokeo ya pesa kidogo. Yaani kama hauna kiasi kidogo cha fedha ni ngumu kupata usmati huu ambao uko nao. Changamoto zikoje kwenye utafutaji kama binti kulingana na ile dhana ya Kiafrika kwamba binti amejengwa kupewa na mwanaume, lakini wewe umekataa, umeamua kujitafutia mwenyewe. Changamoto zikoje?
Changamoto zipo, tena zipo nyingi sana. Yaani kujijenga mwenyewe ni wewe mwenyewe kwanza unatakiwa ujitambue, ujue kwamba nini ninachokifanya, wapi ninapoelekea, nina leo, nina kesho.
Okay.
Kwa hiyo ukijua kwamba hivyo vitu kwamba una leo na kesho, kitu gani unatakiwa ukifanye, so utaweza kupambana mwenyewe.
Ndio.
Na pia kitu kingine, unajua kwenye haya maisha ukizoea kumtegemea mtu, hata siku moja utakuja kukaa ufanikiwe. Kwa sababu gani? Utamtegemea mwanaume leo, kesho atakuacha, utatoka hapo utaenda kumtegemea mwingine tena hivyo. Yaani mabinti tunapitia changamoto nyingi sana. Kumtegemea mwanaume, unaweza ukawa na boyfriend wako akawa anakupenda na kujali, so akafanya mapenzi na wewe, afu kutoka hapo akakwambia mimi na wewe tena basi, akakutafutia tu sababu zisizokuwa na msingi,
Yaani unamaanisha kwamba anapokufata anakuhudumia kabla hajakupata.
anakuhudumia yani
Akishakupata anakutafuta sababu za kukuacha kwa sababu alichokitaka amepata.
amekipata.
Wow. Mpendwa wa Bidagwa TV, naendelea kusikiliza changamoto ambazo mabinti wanapitia, kwamba unaona anakuja mtu kama mwema, lakini akishafanikiwa kupata kila anataka anabadilika tena anakuwa adui. Sasa kama binti sasa, unaweza kumjuaje mwanaume ambaye ni sahihi ili sasa kuhakikisha kwamba yule ambaye utakuwa naye kwenye mahusiano awe ndio huyo huyo mmoja? Yaani wewe binafsi kuna ishara gani? Kuna namna au tu mwisho wa siku ni kubeti, ni kujaribu? Yaani kuna ishara gani kama wewe binafsi ambao unasema hii mimi nikiona kwa mwanaume huwa nahisi huyu ni mtu sahihi kwangu, hawezi kubadilika mbele. Hata kama ndio huwezi kumwamini mwanadamu 100%, lakini kuna vile viashiria labda ambavyo wewe ulijiwekea kwamba ukiviona hivi najua huyu ni mtu sahihi ama huyu ni kibaka kama vibaka wengine.
Kama vibaka wengine.
Kuna ishara yoyote ambayo wewe umeikariri kwenye maisha yako kwamba mwanaume wa hivi anaweza at least tukasogea sogea, ikishindikana vishindikane mbele?
Yeah, zipo ishara ambazo mwanaume anaweza akaonyesha kwamba kwa mwanamke kwamba mimi kweli naweza nikaendelea naye, yani kamuona huyu mtu ananifaa.
Ndio.
Ni kwamba una mwanaume anakuja anakuapproach. So mnaweza mkawa mmekutana barabarani, mmekutana kwenye mishemishe nyingi, akakuapproach.
Ukamkatalia au ukamwambia so mimi siwezi kuwa na wewe, lakini bado akaendelea kung'ang'ania.
Fuatilia.
Yeah. Kwa mwanaume ambaye anakupenda na anataka kuishi na wewe kwenye maisha yako, hamna mwanaume anayekutongoza siku moja, siku mbili, siku tatu ukamkatalia na yeye akakaa kimya. Yule alikuwa kuna kitu anakitaka. Kwa hiyo kwa kuwa kashafeli kwenye hicho kitu ambacho alikuwa anakitaka, anabidi akatafute mwingine ili aweze wachapchap.
Wa chap chap.
Ila mwanaume ambaye anakuja kwako ana malengo, hawezi kukata tamaa mapema.
Oh, hakati tamaa. Kwa anarudi anarudi anarudi
Atarudi, yani atajishusha, atakuwa mpole.
kwa kiwango ambacho
So hata mwanaume anayekupenda pia hawezi kuja kwako kwa pesa, atakuja kwako yeye kama yeye.
Okay. Yani hatutanguliza zawadi zawadi zile.
Maana kuna wanaume akija tu, unataka nini? Nimepanda kimeshuka, nikutoe out, twende sehemu fulani tukae hivi.
Okay.
So yani wewe mwanaume utamjua tu. Wale wanaume wana mambo nyingi sana
Oh. Pendwa mtazamaji, wewe binti, chukua kodi hii. Anasema mwanaume ambaye anakufuatilia mara nyingi, at least huyo anza naye, kwa maana huyo mtu anaonyesha na nia ya dhati na wewe. Okay. Moja kati ya changamoto ambayo inawakusa familia nyingi ni pale mwanamke anapofanikiwa kumiliki kipato, huwa anakuwa kiburi sana, na ndio maana baadhi ya wanaume ambao mwisho siku hawawazi sana kuhusu mafanikio, yani anajaribu kutafuta ile amani ya ndoa ama faraja ya familia, huwa analazimika kumwachisha mwanamke kazi, abaki tu kuwa mama wa nyumbani amtegemee, ili at least kutafuta ule wanaume wake. Kwa maana mwanamke akikuwa na pesa, akiwa na uhakika kwamba hata ukinifinya hivi naweza kujifikisha nyumbani kwetu kwa nauli yangu, tena anakuwa hagusiki tena. So unaweza kusemaje, kwa nini wale wana, yani hiyo ikoje? Kwa sababu kuna mwanaume utaolewa naye atakwambia, ah, sasa kama hivyo ushakuja kwangu, unakula, unavaa, saluni unaenda na kila kitu unapata, so unafanya kazi ya nini? Kaa nilee watoto. Hiyo kwako ina sound vipi kwenye akili yako?
kwenye maisha yangu. Yaani mwanaume yote ambaye Mungu atanijali atanioa, mimi siwezi mwanaume ukaniambia kaa ndani na mimi nikakaa ndani nikatulia. Hata kabla sasa hatujaoana, so nitakwambia kabisa kwamba mimi siwezagi kwanza kukaa ndani. Yaani mimi niamke tu asubuhi nikae ndani niamke.
Shida ni pale kwamba ukishakuwa na uchumi wako, mimi nakuwa sina sauti tena kwako.
Sio kwamba unakuwa huna sauti. Heshima itabaki pale pale. Sema na wewe kama vile unataka, yani wewe utakavyo ni treat na mimi ndivyo nitakavyo kutreat, okay?
Sio, unajua, lakini mwanamke sifa yake ni kutii, na kutii unajua ni kukubali pasipo kuhoji. Nikwambia nenda, usianze kuuliza wapi, na wewe nenda tu.
Kuna vitu vya kutii na kuna vitu vingine sio vya kutii. Mimi kwa hilo nimekataa. Mimi huwezi kuniamrisha nifanye kitu ambacho sikipendi na sikitaki.
Okay.
Yeah.
Sawa, malengo yako ni mazuri kwamba ukikuwa mama wa familia basi na wewe uwe na mchango kwenye familia yako, sio mama ambaye ni golikipa unasubiri mume alete ndio maisha mengine yaendelee. Hongera sana. Una nini ambacho unaweza kumwambia binti ambaye yuko mtaani tu na anawaza kuwa na wanaume wengi, yani yeye kuwa na huyu na huyu akimpa 2000, 3000, elfu ngapi ndio anaona ndio maisha. Shinda TikTok na shinda Instagram. Binti wa namna hiyo, wewe unaweza kumwambia nini kama binti mwenzake?
Mimi cha kwanza namwambia mabinti tunaweza. Sema ni sisi tunaamua tu kufanya hicho kitu. Kama wewe Mungu kakujalia mikono, afya ya kwenda kufanya hivyo vitu ambavyo unavifanya, kwa nini usitafute kazi ukafanya then ukaendelea na maisha yako? Yaani kwa mabinti mimi nawashauri tupambane, tuachane hizo ni dharau za kwenda mtu kabisa akija hapa ah, huyu wa 2000 tu. Yaani mimi kwa kweli hizo dharau sizitaki kabisa.
Pendwa Bidagwa TV.
Wewe wa buku tu.
Safina anasema moja kati ya vitu hapendi ni kuitwa mtoto wa 2000 tu, yaani kana kwamba mtoto wa 2000 hana maajabu. Point yako.
Bidada, sikiliza, sijasema mtoto wa 2000, nimemaanisha unajua kuna zile kauli za wanaume. Anaweza kapita pale akakutana na mwanamke. Sema ah, yule demu nilitoa 2000 tu, hamna maajabu, napita naye yani mimi bei che.
Oh. Yaani anamaanisha kwamba ni wa bei che, ni wa bei ndogo, anaweza kamapproach hata kwa 2000.
Kwa hiyo tusionekane si wa bei che, sisi ni wa thamani.
Wanawake ni yani ni nani jahazi kubwa. Kwa hiyo tukipambana tunaweza.
Wow. Mpendwa Bidagwa TV, leo tumekuwa na bahati nzuri sana na binti Safina na amezungumza vitu vingi vya msingi sana. Kama binti unacho cha kujifunza kupitia binti huyu. Anasema hakuna sababu ya wewe kuitwa binti wa 2000. Kwa nini mwanaume asijisifie kwamba akija na 5,000 anakung'oa? Lazima uhakikishe unang'oka na mwanaume mwenye akili na mwenye malengo ya kukufikisha mbali. Basi kwa haya mengi na kwa haya machache na mengine ambayo yataendelea, tutaendelea kukujuza. Endelea kusogea kwenye page yetu pale TikTok, andika Bidagwa TV. Ukienda pale YouTube andika Bidagwa TV. Ukienda Facebook andika Bidagwa TV, utakutana na interview yote nzima na utajifunza kitu. Kwa haya machache na mengine mengi ambayo yatakujilia, mimi ninakuaga, lakini tusikie neno la mwisho la kutoka kwa binti Safina ili wakati tunaenda kumaliza. Una nini cha mwisho cha kuzungumza na wanaokutazama?
Mi nawaambia wanaonitazama, kaka zangu, wazazi wangu, so watu support sisi mabinti ili tuweze kufanikiwa. Hivyo tu, maana unakuta hata wazee badala ya kusapoti binti ambaye yupo kama mtoto wake, na yeye anakuja anamapproach, inakuwa ni kitu ambacho mnakuwa kama mnatudharau, mnatakiwa mtusapoti. Kama baba una binti ambaye analingana na mimi, unakuja unaniapproach mimi, je, huyo binti yako nyumbani nadhani atakuwa na hali gani? Fikiria mara mbili kabla ya kutenda. So nawapenda sana, tutakutana tena, bye bye.
Okay, bye.